Nikupe tangazo. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni, uchaguzi umefanyika vizuri kwa amani na utulivu, na tumemaliza uchaguzi na mshindi ameshatangazwa. Na kwa sababu hiyo vile vile jeshi la wananchi limetangaza kufanya usafi kila kona ya jiji na kila mkoa. Mimi ninaungana na jeshi la wananchi kwenda kufanya usafi wa mazingira, lakini pia kuna watu wengine ambao wanahamasisha fujo, wanahamasisha habari ya kuandamana. Mimi nikuombe Mtanzania, usikubali kudanganyika eti kwenda kuandamana. Wao wana maisha yao na wao wana maisha yako. Simama, tunza familia yako. Ngoja nikwambie, wako watu wachache wanatangaza kwamba Watanzania tuandamane na familia zao wameshaziondoa Tanzania. Mimi nikuombe usidanganyike kwenda kuandamana. Kama umejichoka, kama una thamani, nenda ukajaribu. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla. Nchi yetu ina amani, asante. Nchi yetu ina baraka, asante. Nchi yetu imebarikiwa. Usidanganyike kwenda kuandamana. Kama umejichoka nenda. Asante, barikiwa sana, barikiwa sana. Amina mama, amina, barikiwa sana, asante sana. Sikiliza kwambie, usikubali kwenda kuandamana. Kama unahitaji kuwa mlemavu nenda. Kama unahitaji kwenda kitandani nenda. Nchi yetu ina amani, nchi yetu ina uhuru, na uchaguzi umeshaisha. Wanaokuambia kwamba ukaandamane wana watu tayari wana maisha yao, na mwisho wa bunge wamepokea mamilioni ya fedha, wao ndio bado na familia zao wameshaziondoa.
Mtumishi, chama tumekichagua sisi wenyewe. Mimi nimetoka Arusha sasa hivi.
Amina. Mimi sipo huku, mimi nipo kwenye amani. Barikiwa sana. Kwa mimi nikuombe Mtanzania mwenzangu, usikubali kuacha shughuli zako unaingia barabarani eti kuandamana. Usikubali kuacha kazi zako, familia zako kuingia barabarani eti kuandamana. Kitakachokupata imekula kwako. Biblia imeandikwa tutii mamlaka. Tuna amani Tanzania, tuna uhuru, tuna haki. Biblia imeandikwa kula hukomesha mashindano, na tayari mshindi amepatikana. Mimi nikuombe usinengeneke, usinengeneke. Ninakuomba kwa jina la Yesu usinengeneke. Hey, nina mahaba na mahaba na mahaba. Siku hizi hata ukoko wa wali unaitwa nini? Mahaba. Shauri yako. Neno la Mungu linatuambia kwamba kula hukomesha mashindano. Ndugu zangu wapendwa, hata kama mkinichukia mimi mchungaji wa taifa, nabii Komando Mashimo, ninakwambia ukweli. Mwisho wa bunge wamepokea milioni 250, wana familia zao, lakini wewe leo ukaingia barabarani eti kuandamana, unatetea ugali wao. Aliyekwambia nani? Kuna taratibu. Nikuonye Mtanzania mwenzangu, mimi ni mchungaji, usiende kuandamana. Waache waende wana familia zao. Wameondoa watoto wao, wameondoa wake zao, wameondoa familia zao Tanzania, alafu wewe unengeneke. Usikubali, usikubali. Mshindi ameshatangaza, mshindi ameshatangaza. Usikubali kuandamana, usikubali kuandamana, usikubali kuandamana, usikubali, usikubali kuandamana. Wewe mwamini Kristo. Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya furaha. Usikubali kwenda kuandamana. Lakini mimi sijafanya mazoezi ya kukimbia muda mrefu. Kama watawaleta watoto wao, wake zao, akasema huyu ni mtoto wangu, ni mke wangu, tunaandamana, na mimi nitaingia pale kuunga mkono ili kufanya mazoezi ya kuploti. Haleluya, haleluya, oh, haleluya. Lakini usiende kuandamana.
Neno la Mungu limeandikwa, wenye busara, wenye hekima huyaona mabaya yanawejia wakajificha, bali mpumbavu huendelea mbele akaangamia. Mama, umenielewa? Baba ustazi, umenielewa? Hakuna cha kuandamana ukatetea ukala watu wengine. Kwani walivyopata mafao yao walikuambia kwamba wapendwa, tumeshapata mafao yetu ndio tugawane? Waliwaambia hivyo? Walikuambia? Mimi niwasaidie, niwashauri. Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ya demokrasia. Na bahati nzuri Watanzania wameshafanya maamuzi yao. Wewe ni nani ukaandamane kwa lipi? Mimi si mwanasiasa. Mimi ni mchungaji wa taifa, Nabii Komando Mashimo. Yaliyotokea yote ni tabiri. Yote yaliyotokea kwenye uchaguzi ni tabiri. Chukua simu yako hapo ulipo, ingia YouTube, andika Mchungaji Mashimo. Vyombo vya habari vyote vitakuletea unabii wangu. Amen. Niliwataja kwa majina wote. Fungua simu yako angalia, ili ujue kwamba Yesu ni Mwokozi. Chukua simu yako YouTube tu, andika Mchungaji Mashimo, vyombo vya habari vyote vitakuletea unabii wangu. Unabii mara ya kwanza nilitoa mwaka 2018 mwezi wa 7 tarehe 25. Unabii wa pili nikarudia mwaka 2019 mwezi wa 7 tarehe 25. Unabii wa tatu nikautoa tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka huu. Vile vile na umetimia. Mimi nikuombe, Watanzania tuna majukumu mengi. Watanzania tuna kazi nyingi. Watanzania tuna biashara nyingi. Watanzania tuna familia, tuna watoto, tuna wazazi wanahitaji amani. Tuna wazazi wanahitaji maendeleo. Tuna wazazi wanahitaji kuishi. Kwa mimi ni usikubali kwenda kuandamana. Sikiliza alikwambia Mtanzania, usikubali kwenda kuandamana. Usikubali kwenda kuandamana. Usikubali. Tumeshamaliza uchaguzi na mshindi ameshapatikana. Tuendelee kuitunza amani ya nchi yetu. Tuendelee kutunza amani ya nchi yetu. Achana na mambo ya siasa. Siandamane wao kwa lazima sisi. Wakati wana viaita vile viaita zao za zile viaita, walikwambia njoo nikupe lift mtu nani Mtanzania, walikwambia wakipatia posho kila siku bungeni, watapata hata ya chumvi, kwamba jamani tumepata posho ya chumvi. Mimi nikuambia ole wako, ole wako, ninakuonya kwa jina la Yesu, ole wako ukakubali kudanganywa eti uandamane. Ole wako, ole wako ukakubali kudanganywa eti uandamane. Mimi sipo. Biblia, Yesu akasema, tazama naonya mbele, ili msije mkasema sikuwaonya.
Mzee, waonye bwana.
Ndio.
Na sasa hivi watu wa maaskari hawana huruma. Piga shaba tu.
Hapana.
Wanakupiga kwenye kiuno.
Wapendwa, mbarikiwe sana. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Siku zote nitaongea ukweli daima. Nimeitwa kuhubiri Injili. Yesu amenituma kutangaza amani. Yesu amenituma kutangaza ushindi. Ninarudia tena, usikubali kuandamana. Sikiliza nikwambie, vyama ambavyo viligombea vilikuwa 11. Vyama 9 vimekubali, wawili tu, kwa sababu wameshindwa. Na usipokubali kushindwa hauendi. Usikubali kuandamana, kaingia kwenye shida. Ilinde amani ya nchi yetu. Dazo, umeelewa? Umeelewa mzee? Ilinde amani ya nchi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mtanichukia, daima nitaongea ukweli. Kila mmoja kafanye kazi zako. Usipoteze muda kufanya mambo ya kipuuzi.
Ambayo yataikosti familia yako, ambayo yataleta huzuni, kilio kwenye familia yako. Ipende, ilinde amani. Ndugu zangu wa Tanzania, sina mengi sana kusema, ila Mungu wa mbinguni awabariki. Utukufu wa Bwana uwe pamoja nanyi. Tunarudi kwenye injili tena. Asante sana.